Kwanza naitwa Elia Ndete. Jezi nimepokea vizuri, iko vizuri.
Iko vizuri, wapi ambapo umependa zaidi kwenye jezi ya msimu huu?
Jinsi walivyobadilisha nembo. Jinsi walivyoiweka weka iko vizuri, sio siri.
Na labda unafikiri jezi inaweza kawa na mafanikio msimu ujao?
Tutakuwa na mafanikio, tunafanya usajili bado tunashughulikia vitu vingi yani.
Mpaka sasa hivi usajili unaoendelea katika klabu ya Yanga kwanza unafurahisha nao?
Siwezi kusema nafurahishwa nao kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijafahamu, taarifa hazijakamilika. Naona watu stories zinakuwa nyingi tu mtandaoni, lakini sina taarifa hata moja ambayo ya uhakika mpaka sasa hivi. Sijajua usajili wa kimya kimya sio, sidhani kama utakuwa mzuri.
Lakini usajili wa kimya kimya si ndio mzuri?
Ni bora ukawa unafanya usajili huku mashabiki wakiwa wanajua kwamba tunamchukua mtu fulani mtu fulani, kwa sababu sisi kuna wengine mpaka sasa hivi hatujui usajili unaendeleaje, yani uko vipi.
Kwa hiyo mnapenda zile shangwe zile kwamba ametangazwa mtu fulani, shangwe linaendelea.
Hivyo ndo tunavyotaka sisi tuone tunachukua mawe gani msimu huu.
Labda
Sio tunakuja kushtukizwa, hapana.
msimu huu hapa unafikiri mchezaji gani wewe kwa upande wako ukimwona amevaa jezi ya Young Africans katika msimu ujao utafurahishwa mchezaji gani?
Kama kawaida mzee wa kutetema tunamhitaji sana bado. Ana faida kubwa.
Kwa hiyo unahisi Mayele ataondoka? Wewe unavyohisi Mayele ataondoka?
Sidhani.
Eh?
Sidhani.
Mbona una uoga?
Lazima uwe na uoga kwa sababu performance aliyoonyesha msimu uliopita, watu wengi lazima, timu nyingi lazima zitakuwa zinamhitaji.
Okay, nyie leo mmealikwa Malawi na rais wa Malawi. Wenzenu hawajaalikwa. Unafikiri siri ya mafanikio mpaka nyinyi mnaangaliwa na nchi za tofauti za pembeni, siri ni nini kwa Yanga?
Siri sio siri. Yanga msimu uliopita amefanya vizuri. Japokuwa hatujafikia lengo la kuchukua klabu bingwa ambayo ilikuwa ni shirikisho, lakini tumefanya vizuri. Tumepambana, tumefika mpaka hatua ya fainali. Umeona? Japokuwa sio kombe kubwa, lakini ndio hivyo. Tulipambana, tumefika mpaka hatua ya fainali, tumechukua ubingwa, tumechukua kombe la Azam. Kwa hiyo yani tulikuwa tuna msimu bora sana msimu uliopita.
Matokeo ya leo kwanza yamekufurahisha, mmetoka sare. Licha ya mechi kualikwa, mmetoka sare. Yamekufurahisha?
Siwezi kusema amenifurahisha au hajanifurahisha kwa sababu ni friendly match, haina matokeo yoyote, hatuna haja ya kuwafanya wachezaji wakacheza kwa energy kubwa, ni kitu cha kawaida, ni mechi ya kawaida ya kujifurahisha. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaielezea sana hiyo, hata kama tumesare au tungekuwa tumefungwa kabisa, kwangu isingekuwa na maumivu yoyote kwa sababu hatuna cha kupoteza, ni friendly match.
Simba unaambiaje?
Simba wajitahidi kufanya usajili msimu unaofuata huu, kwa sababu nafikiri msimu unaofuata itabidi na wenyewe wafike mbali. Sasa klabu bingwa wajitahidi wavuke hatua ya nusu finali, kwa sababu tunahitaji sana sisi Tanzania ndio hatua ya nusu finali.
Mpaka sasa hivi usajili unaofanyika na Simba unakutisha?
Bado sijafahamu
Mpaka sasa hivi waliofanya unakutisha? Hata tetesi zake hazitishi.
kiukweli. Tetesi zinatisha, ila
Tetesi za Simba zinakutisha?
zinatisha.
Kumalizia mashabiki wa Yanga unaambiaje?
Ambia mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao. Hii ni timu yetu. Japokuwa tunakutana na mashabiki wa Simba saa nyingine wanatutia pressure, lakini hii ndio timu yetu sasa. Sisi timu yetu inabidi tuisupport.
Kwa majina anaitwa Paul Jackson.
Karibu mchezaji.
Mimi ni shabiki wa timu ya Yanga.
Labda tukianzia moja kwa moja kuhusiana na jezi za Yanga zimetambulishwa jana. Kwanza umezipokeaje? Unaona jezi zimekufurahisha au vipi?
Kiukweli jezi ni nzuri, zinapendeza sana. Alafu na gharama za kuzipata jezi ni nzuri.
Na labda leo mchezo tunaona mmecheza na Bullet, lakini umeupokeaje mchezo? Umeona mchezo kile ambacho ulikuwa unakiamini kimetokea au tofauti?
Mchezo umekuwa ni mchezo mzuri, vijana wameonyesha kile walichonacho, ni kitu kizuri sana.
Sasa hivi tuko katika usajili. Mpaka sasa hivi usajili ambao unaendelea katika klabu ya Yanga unafurahishwa nao?
Usajili ni mzuri japokuwa viongozi wamejaribu kwenda na mfumo ambao unawanufaisha wao kwa sababu wanasajili kimya kimya. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huo nadhani tutapata wachezaji walio wazuri.
Labda ile ya kutangaza na kelele mashabiki walikuwa muipendi kweli?
Kiukweli ile ilikuwa inachangia kwa sababu unakuta wanawachanganya washabiki.
Na labda katika kikosi mpaka sasa hivi nafikiri unatamani mchezaji gani mumuone katika kikosi cha Young Africans? Wewe kama shabiki unatamani mchezaji gani asajiliwe?
Wachezaji wanaohitajika kusajiliwa pale Young African, kwa ukweli nilikuwa naona kama akipatikana yule winga aliyokuwa anacheza Al Hilal, yule winga ni mzuri sana.
Nyinyi mmekaribishwa Malawi, wenzenu hawajakaribishwa. Nafikiri ni wapi ambapo wenzetu nyinyi mmewazidi zaidi mpaka nyinyi mmekaribishwa?
Ni mashirikiano mazuri tu na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali yenyewe.
Na labda kwa kumalizia, kuelekea katika msimu ujao, nyinyi kama mashabiki mmejiandaje?
Sisi kama mashabiki tunajiandaa kuenjoy soka na kupata kitu kizuri kutoka kwa timu yetu tunayoitegemea na iendelee kutetea ubingwa kama ilivyotetea msimu uliopita.
Nafikiri ile mlioifanya msimu uliopita, msimu huu utakaoanza mtaendeleza?
Tuna uhakika na wachezaji watakaosajiliwa pamoja na wachezaji waliopo wakiongeza nguvu na wakiongeza kujituma, kwa hilo utafanikiwa.
Simba unawaambiaje?
Simba nawaambia wapambane, wapambane waweze kuchukua ubingwa kama wanaweza. La sivyo wasipopambana ushindani utakuwa sio mzuri. Wakipambana wao utapata ushindani mzuri katika ligi yetu.
Mpaka sasa hivi usajili wao unakutisha?
Hapana. Hapana.
Mpaka sasa hivi hamna usajili wa Simba unakutisha?
Hapana, hapana. Usajili wa Simba bado haujatutisha, ni wa kawaida sana.